Naam, mambo vipi mtazamaji wa Singano Media, ni wasaa mwingine tena wa kuendelea kuyamulika yale yote ya kimichezo ambayo yanaendelea kuchukua nafasi kwa hivi sasa. Ni mara baada ya kutamatika katika mchezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, mchezo wa Ngao ya Jamii. Ni kama bado huja subscribe, basi endelea kusubscribe ili endelee kuzipata taarifa zote za kimichezo kupitia Singano Media. Mimi naitwa Ernest Singano, unapata hivyo katika Instagram yangu Ernest Singano 12, follow na uendelee kusubscribe kituo bora cha matangazo Singano Media ili uendelee kupata habari zote za kimichezo ambazo tunazo siku hii ya leo. Kazi yetu kubwa ni kuendelea kuyazungumza yale yote ya kimichezo bana. Mchezo wa Kariakoo Derby, mchezo wa Wekundu wa Msimbazi Simba ambaye amemkaribisha Mwananchi ama Young Africans umetamatika katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Mchezo huo ambao ulikuwa kusubiriwa kwa watu ama ukisubiriwa na hamu ya watu wengi sana, hatimaye mchezo huo umetamatika katika dimba la Benjamin Mkapa, ambapo mchezo huo ulianza saa 11 na kutamatika saa 1 kamili za usiku. Presha kubwa na watu walitamani kuona mchezo huo utakuwaje, haswa haswa ni kwa upande wa Wekundu wa Msimbazi Simba, na hatimaye Simba wamepoteza tena kwa mara ya nne mchezo huu ambao umemalizika kwa dakika 90 ya bila kufungana. Je, Simba bado anaendeleza uteja kwa wananchi Young Africans? Hilo ni jambo ambalo watu wanaendelea kuliuliza, ambapo Simba walicheza vizuri sana kwa dakika 45 za kipindi cha kwanza ambapo dakika 45 ziliisha kwa bila kufungana 0-0, ambapo Wekundu wa Msimbazi Simba walipata chansi nyingi sana, chansi kama ya Leonel Ateba ambapo hakuweza kukonveti na kuwa bao. Mchezo huo kipindi cha kwanza ukaenda sare ya bila kufungana, lakini kipindi cha pili Wekundu wa Msimbazi Simba wakaendelea kucheza vizuri sana, lakini wahenga wanasema kisichoriziki akiliki. Hatimaye wananchi Young Africans wakaendelea kutumia quality yao na kuamua mchezo dakika ya 87 ya mchezo ambapo Young Africans walipiga faulu kupitia Clatous Chota Chama, golikipa Musa Kamara wa Wekundu wa Msimbazi Simba akaokoa ile faulu, lakini Maxi Mpia Nzengeli akaimalizia kuipeleka golini, lakini Kelvin Kijili akajimalizia na kujifunga mwenyewe. Kumbukwe tu ni mara ya nne mfululizo Wekundu wa Msimbazi Simba wanaendelea kuwa wateja kwa wananchi Young Africans ambao mchezo wa kwanza ulimalizika kwa Simba kupoteza mabao 5-1, ambapo mchezo wa pili Simba waendelea kupoteza mabao 2-1, lakini mchezo wa tatu ulikuwa ni mchezo wa Ngao ya Jamii ambao Simba walipoteza tena kwa bao 1-0, na hii ni mara ya nne wekundu hao wanapoteza tena mchezo huo kwa mara ya nne mfululizo. Simba wamepoteza mchezo wa kwanza katika Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Mchezo uliopita Wekundu wa Msimbazi Simba walicheza na Coastal Union, lakini wakalazimishwa sare ya bao 2-2, na huu ni mchezo mwingine wanapoteza kwa wananchi Young Africans. Alama 5 zimeshadondoka katika kibindo chao. Hivi sasa Young Africans wana alama 15 wakiwa wamecheza michezo mitano. Hii inaleta ishara gani kwa wananchi Young Africans wakiwa wanaendeleza rekodi yao kwa Simba Wekundu wa Msimbazi?